Kwa wewe mwekezaji, leo na kaidia fulani ambako ni kazuri, ambako katakusaidia wewe kupata faida kwenye biashara yako. Unajua watu wengi bana kwenye biashara wanatafuta watu ambao watawapa kazi, watu wa aina gani, wanawachambua watu ambao watawapa makazi kwa sababu ya nini? Ya gharama zao, mishemishe zao na mambo mengi ambayo yamewazunguka, ili wasiyalete yale mambo ambayo wanayoyafanya manyumbani kwao au zile tabia zao kwenye kazi, kwa sababu ya kuipeleka kazi au business nyuma kabisa, yani kuiporomosha na kukosa hela kabisa kwenye michakato yako. Sasa mimi nimekupa idea moja tu ambayo itakusaidia kwenye njia za kutafuta pesa. Kama umefungua kitu fulani au kama una business yoyote ile, kitu cha kwanza cha kuwaza, uwaze kuwapa watoto wa kike fursa. Yani uwaze kuwapa wanawake sehemu za kufanya kazi, kwa sababu siku hizi bana wanawake wengi sasa hivi wanapambana sana kutafuta pesa. Na sababu nyingine ya kuwapa wanawake pesa bana, wanawake hawanaga mambo mengi sana, manake majukumu mengi yanaangukiaga kwao wanaume. Na hata hivyo wanawake ukiwapa kazi ni watu ambao wanalizika na mishahara ambayo unawapa, na ni watu ambao ni wapambanaji, wanafanya kazi kwa bidii sana. Lakini kitu ambacho mimi nitakwambia katika hapo au hilo swala la kutafuta wanawake kuwapa makazi, usijichange au usijichanganye ukaanza mahusiano na wanawake wale wa kazi au wale wanawake ambao umewapa kazi ili upate pesa. Yaani watumie wanawake kwa kupata pesa zako, kwa kuwavutia wateja, kwa kuangalia ni mfanyakazi ambaye atakuja hapo yupo serious. Kwa sababu mwanamke bana, ukimpa kazi ambayo anajua anaingiza pesa zake, kwa sababu ni watu ambao wanategemea wanaume. Hasa akishapata sehemu yake anajua hapa atakuwa anaingiza pesa kwa nguvu zake, anakuwa yupo serious na hahitaji kupoteza kazi kama hizo. Hasa sehemu ambazo wewe unaweza ukaweka wanaume wakakupoteza, kwa sababu wanaume bana, ukishampa kazi, kitu ambacho anaanzaga anafikiriaga mademu. Sasa anafikiria demu gani sasa nimtongoze kwa sababu nimepata nafasi kama hii. Na ni watu yani ni watu fulani hivi ambao wanashawishika ikiwa wanaume wamekuja madukani au sehemu ile ya kazi, wanakuwa wanauza vitu kwa bei ndogo kulingana na nini, na tamaa zao hizi za dunia. Kwa hiyo wewe tumia wanawake kwenye njia za kupata pesa. Hiyo idea bana itakusaidia. Itakusaidia kama upo makini, angalia, fanya review kumpa kijana kazi au kumpa dada kazi, utaona kutakuwa kuna utofauti mkubwa sana na faida ambayo utakayoipata. Umemweka mwanaume na mwanamke pale, umemweka mwanamke, patakuwa pana faida nyingi sana, kwa sababu watu kweli wanaweza wakaiba, kweli wanaweza wakachukua pesa, lakini sio kama mwanaume, kwa sababu mwanaume akijichanganya bana, hata pesa za mtaji utakuta hazipo, na hata kukuiba kabisa kwenda na vitu vyote, huo uwezekano wanao, kwa sababu hao watu bana hawana uoga wa kufanya vitu kama hivi. Lakini mwanamke kuna kauoga, mwanamke kuna kaheshima, mwanamke kuna ile nia ya kusema mimi nifanye kazi kwa sababu bosi ananipa hela. Na usichange mahusiano na kazi, hicho ndio kitu ambacho kitakusaidia. Wape madada kazi zako, wape madada nafasi wakupeleke kwenye dunia ya pili ambayo sisi tunaita dunia ya mafanikio. Ulikuwa na mimi Hussein Kubwa, usisahau kusubscribe channel hii.